Na timu ya KPA Kenya Ports Authority ya mpira wa vikapu hii inajiandaa kwa mashindano ya zoni ya tano. Mashindano hayo yanaandaliwa kule nchini Tanzania, na wanasema kwamba wapo tayari kufanya vizuri kuhifadhi taji katika mashindano hayo atakayong'oa nanga kesho kutwa nchini Tanzania. KPA walitua Tanzania leo na tayari washaandaa mazoezi kuhakikisha kwamba angalau wapo katika hali nzuri ya kushiriki katika mashindano haya ya kanda hii ya vilabu, kanda hii ya Afrika Mashariki. Wenzao bali watatoa upinzani na angalau kutoa taji la mashindano haya.
On our final stretch in our preparations to represent the country in the Zone 5 competition that will be in Dar es Salaam. And we have had a good 4 days of training, and we are in good shape, and we expect that we are going to do well in the championships. We know is we have teams coming in from Burundi, we have 2 teams from Rwanda, we have 2 teams from Tanzania, the hosts, and they were expecting confirmation from Ethiopia. So the draw will be done on Wednesday. You cannot underrate any team, but I believe one of the strong regions is, countries rather in this region is Rwanda, because they normally have a long stretch, a period of training before such championships, so probably we expect a lot of competition from Rwanda.
Kenya should expect the best from us because we've prepared well. It has been short, but it was worth it. We made use of those 3 days that we were given. We were fully in camp, fully taken care of, and we were here to, we came all the time we were here to train. We trained well for 2 sessions. We trained so well. Our biggest threat, we can say, is JKL, because they beat us in the previous season, but I'm not so sure whether they are coming. That's the biggest threat because they beat us. And any other team that is going to come, we are going to compete because we are going for a competition.
Na tuende mjini Kisumu, haswa tenis za mashinani. Kuna kijana huyu Agwanda ambaye Collins Agwanda ambaye ameandaa mashindano chukua timu vijana chipukizi na kujaribu kuwafunza tu mawili matatu kuhusiana na mchezo wa tenis.